Vipi ndugu yangu?
Kama kawa kaka.
Naona umekuja umejiposition hapa.
Kwema kweli.
Ah, kwema kabisa ndugu yangu.
Pole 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 kwa uchovu bwana.
Japo hapa.
Ah, mambo yalikuwa mengi sana. Mambo yalikuwa mengi.
Mambo ni mengi mno. Mambo ni mengi mno.
Ah, aisee. Yaani bwana unapopanga jambo kweli unaambiwa shirikisha ndugu jamaa na marafiki.
Kabisa.
Ili jambo lako lisiwe la kawaida, lazima ushirikishe watu.
Kabisa.
Na wewe kaka una watu.
Ah, we. Mimi nina familia kubwa bwana.
Ah, una watu.
Ai.
Unajua jana ndo niliona tafsiri ya uwaya. Wahaya ni watu wa design gani? Watu tulibadilika mle ndani mle.
Ah. Mimi nawajua wakina Omugabile, wakina Mupila. Ah, we, hawana jambo dogo, hawana jambo dogo hata siku.
Ujue nilivyokuwa mle ndani. Kwanza ukumbi ukawa unazunguka hivi. Ukumbi unazunguka hivi. Sababu ujue kuna sehemu unakaa hivi. Unashangaa bwana harusi huyu hapa. Lakini kuna muda unashangaa bwana harusi yule kule. Nikawa najiuliza, sasa mpaka nikawa nasema nimeanza kulewa.
Pale mimi mwenzio nilionja.
Ah, ndio maana ulichangamka.
Ah, sasa wewe ile shughuli uwe macho makavu hivi.
Ndio maana ulichangamka. Mimi nimeshangaa huyu jamaa mbona anapiga sana mapiano. Unajua kuna muda ulikuwa unaenda ukasema oho, anamwangukia bi harusi.
Ah. Nikasema nilivyoona tu wanangu mnavyoingia vile mmetulia kule mmejiposition afu naona vitu vinakuja nikaona sio kweli. Nikamwambia Kevo, fanya mambo. Kaa anaipitisha kwa hapo.
Sema hujaboa. Uzuri wake hujaboa. Mimi nimependa sana. Unajua system iliyotumika kwenye shughuli yako ni jambo unajua watu wengi wanafeli kwa sababu ile. Wewe ukiwa mwenye shughuli, wewe ndio unatakiwa uwe kila kitu.
Kabisa kabisa.
Arrange kwanza kila kitu. Unajua mimi sijakuelewa ulivyosema, nyie njoeni watu wa chakula sio tayari, sijui nini nini tayari, yani mimi nishamalizana nao.
Nyie njoeni.
Unajua nikajiuliza huyu anaenda kutoa boko. Mimi nilimwambia mpaka Kevo. Sasa mimi si unajua sisi wengine Kilambasi. Mimi sekta nikawa naifikiria sana TBL.
Kabisa. Itakuwaje?
Ndio maana nikamwambia Kevo, fanya unavyoweza kufanya, hakikisha mitungi isikose. Kevo kaniambia haina kufeli.
Haya tena.
Haina kufeli na mitungi ilikuwepo, mitungi ilikuwepo. Yaani pale sasa ndo unaelewa kwa nini watu michango ilikuwa 200,000, 150,000. Nimeelewa. Kwa sababu linapokuja swala la nyama, watu wa roho jamani, watu wa roho. Lakini imefikia stage Kevo mpaka eti anakwambia eti Kevo kashinda kumaliza kidali. Kevo mlo wake wote kashinda kumaliza kidali. Mimi kanipa hivi.
Really?
Kwa sababu mimi si nikajua pale kwa sababu je shughuli nyingi pale kwenye chakula lazima kuwe na watu wa kusevu. Pale hakuna ukuweka watu wa kusevu.
Kabisa. Ni wewe mwenyewe.
Waliokuwepo pale ni wanachukua chakula wanamimina kwenye yale madishi.
Aja.
Uya. Ah bwana, shughuli ilikuwa pambe bwana ile.
Alafu bwana nimeshangaa. Kumbe wanangu tukiwaga hivi mnajivunga. Kumbe kwenye maeneo ya vibe watu wanacheza bwana.
Wanafanya masiala nini wewe?
Hi? Kumbe Gembe anajua kucheza hadi ya mapiano.
Nimeshangaa.
Nashangaa yule mtu wa Tabora rafiki yangu na yeye kabisa anarudi anapiga hadi ile ya hivi.
Mimi ndo nilikaa na Malcolm huko tukaa tuna. Unajua Malcolm kashuti video. Akamchukua video yake yule.
Kamchukua Gembe hivi.
Hey, Gembe akati anacheza yule anapiga mapiano.
Wale watagombana akiona vile.
Ah, akamchukua. Na mimi mpaka nikasema Gembe kalewa. Yaani jinsi alivyokuwa anacheza vile. Sema alikuwa anapatia.
Kupatia patia.
Yaani alikuwa anapatia ndio hicho hajaboa na uzuri shughuli ilikuwa. Yaani unajua shughuli mimi nilichokipenda. Watu wamefuata misingi ya shughuli inavyotakiwa. Shughuli ilifana. Mimi nikwambie ukweli, nikupe maua yako. Kabla sijaondoka, nikupe maua yako. Je, kwanza ukumbi umechagua.
Kabisa.
Mimi toka nianze kutembea kwenye shughuli, ukumbi unaozunguka nilienda wa kina Bigi Posta na ule wa kwako. Ukumbi unazunguka hivi, unazunguka hivi, unazunguka hivi. Ila tangia nianze kwenda kwenye shughuli mimi na hapa nilipo, shughuli pekee unajisevia mwenyewe ya kwako. Kwa sababu hata Bigi nilienda ilikuwa shefu ndo anakusevia.
Yeah. Anakusevia
Ila pale self service.
Wewe tu.
Wewe tu sasa ukitaka mimi nimerudia. Kuna muda mpaka kaona aibu. Unaelewa? Ndio bi mkubwa akaja akaniambia Nanga kula.
Wewe kula usijali.
Kula kwa sababu kuna muda nilipata huduma kuliko hata mchango niliotoa, nikasema safi ndugu yangu umeniheshimisha. Mapambo yalipendeza. Yalipendeza sana, watu walikuwa classic, bendi ilipiga. Baba, wenyewe haya.
Sema wakati wa dancing yule pale ujue mimi dada yangu yule. Au kuondoka naye?
Dadangu ule niona ni umemng'ang'ania kweli dadangu ule upande wa naniliu wa mamangu mkubwa.
We, yule mrefu hivi?
Mrefu hivi. Sasa nikasema labda nikushtue, sema nafasi hamna. Sasa yalishia pale pale.
Nililewa.
Uko ukumbuki.
Aka.
Sema fresh uzuri watu tulifurahi.
Hilo tutalizungumza, hilo tutazungumza kisikumbuki. Yaani hapa sasa ndo naanza kudumiza kichwa, naanza kulodi. Unajua nilicheza na watu wengi.
Wewe ulikuwa unavuruga.
Kwa sababu nilianza kucheza na D, ndo nachokumbuka mimi.
Ulianza na bibi Ngaweje, umecheza naye bibi we, umetoka hapo sijui ukamfuata D, umetoka hapo sijui. Mimi nilikuwa nakuangalia hivi kijicho pembe.
Bwana, furaha, unajua furaha imevaa sama.
Naona nani?
Bwana hapa tutazungumza, lakini hapa mimi kuna sehemu naingia. Nadhani baadaye nikija ndo tutazungumza vizuri.
Fresh, hata mimi nilikuwa nimepumzika hapa hapa kwenye nimefanya kumwaga.
Wewe lazima upumzike, lazima upumzike, lazima. Nigie sasa ile 300,000.
Eh?
Nigie ile 300,000.
Sasa nanga 300,000 ipi?
Eh?
300,000 ipi?
Si ile nilokutunza pale, si tulikubaliana kwamba nakutunza laki.
Afu nimekumbuka. Bwana, sema wanangu mmenifanyia surprise. Unajua mimi nilikuwa sijui kama mna hela. Mimi nilikuwa sijui, nashangaa wana wanakuja mnanimwagia hela tu, mnanimwagia hela tu. Nikasema leo wanangu wamejipata. Leo wanangu wamejipata. Na jambo zuri katika sherehe kufanya mpaka mwenzio aone kweli leo wanangu wamekuja kusherekea, wamekuja kusherekea na mimi ni zawadi. Sio, unanielewa vizuri? Kwa sababu mimi si nimejitoa masuala ya mitungi, wewe unaingia pale na nini na nini. Sio, unanielewa vizuri? Ila zawadi ndio inajumlisha na wewe upendo wako kwa mwenzio. Mimi nashukuru sana wanangu.
Ndio maana nakwambiaje? Mimi na West tuliongea kabla ya shughuli nitakutunza. Ndio maana hata nilivyokuwa natunza ile hela nilikuwa tushakubaliana kwamba utarudishia, ndio maana nimefuata asubuhi. Ile 300,000 unaitaka nilokutunza pale. Ile tulikuwa tunafanya tu watu waone wanae nao walitunza ile 300,000 ya kodi.
Hivi kumbe ulisema nikurudishie?
Ndo tulivyokubaliana bwana Jei. Sema pale pale kufuata muda ule ndo nikawa naona mama sijui nani watu wanapiga piga picha, nikasema familia nitafuata asubuhi, ndo nimekuja ile 300,000 nilokutunza ile ya kodi.
Sasa we nanga, mimi sikumbuki sana. Ila nakumbuka kidogo tulifuata nje ukasema mimi nitakutunza. Sawa bwana. Nitakutunza.
Ila utairudisha, ndo hicho nilichosema. Nilikufuata pale tulivyoongea, nikakwambia bwana brother nitakutunza. Ila itarudi.
Yani kumbe ulimaanisha utanitunza afu
Alafu utanirudishia, yani ile tufanye watu.
Haipogi hivyo sasa kwenye sherehe, haipogi hivyo kabisa.
Hivyo si ndo wanavyofanya hivyo, watu wengi ndo wanafanya hivyo. Ndio maana mimi nikasema nikupange kabisa, yani pale kwenye mbele ya watu waone kama nimekutunza hela nyingi. Ehe, ila wewe unanirudishia mimi, ile inamfanya hata mtu mwenye 10,000 asione aibu akatoe.
Kwa hiyo sasa
Ndio nimeifuata ile.
ndio umeifuata.
Au imepungua?
Kwa hiyo yani nikurudishie yote.
Yaani lengo ni yote.
Yote.
Lengo yote. Au kama imepungua unanielekeza imepungua kiasi gani na lini utanirudishia.
Sasa mimi nikajua umenitunza mwana. Ujue nilifurahi. Nilifurahi, kumbe tu kuna maelekezo nilikuwa nimeyasahau.
Hiyo.
Kwa pale nakuwa kama yani wewe umenipa tu kiudanganyi udanganyi.
Hapana, sio kiudanganya, yani ile tumekuwa kama yani
Sasa ujue baada ya pale tulivyokusanya kusanya zawadi na nini na nini, maana pale hata hivyo pale sikuwa na mtu anaokota, na mtu aliyokuwa anaokota si mdogo wangu Gegedu. Kwa hiyo ndo alitoka na baadhi ya zile hela. Nikamwambia mpelekee mama. Umeona bwana. Kwa hiyo hela nahisi itakuwa imepelekwa kifamilia. Sababu sisi tulikuwa na fungu letu ambalo wanakamati walituchangia sisi. Mimi nikaona ile pale, ile tulotunzwa tunzwa ile bora
Achukue mama kweli kweli kweli, na jambo zuri kwa sababu mama naye alijitoa.
achukue mama. Umeona bwana.
Mama alijitoa.
Nishasahau kabisa.
Basi wewe kwenye hilo fungu la kamati waliowachangia nyinyi ndio nitolee hiyo 300,000. Kule ile mama mwache. Fungu la kamati waliowachangia nyinyi ndio nitolee hiyo 300,000.
Sasa ile si imetumika ile nanga. Ile imetumika ile.
Jana ile ile.
Imetumika ile. Ile imetumika mwanangu.
Jana imetumikaje? Jana ile ile ndugu yangu inatumikaje sasa?
Tumetumia tumia. Si unajua usafiri na nini na nini na nini.
Yaani umelipia lipia madeni.
Ile imetumika mwanangu.
Basi wewe nigie kilichokuwepo, alafu mimi nita nani?
Tutajua hapo utanilipaje.
Yaani kiufupi hapa sidhani kama kumebaki kitu. Hamna kitu kilichobaki.
Sasa je, ukisema hivyo mimi naelewaje rafiki yangu?
Yaani hapa hamna kitu kilichobaki. Sema mimi si nilisahau. Mimi nilisahau.
Yaani wewe ulisahau kama tumepanga?
Mimi sahau kama tumepanga.
Acha masiala bwana, je, hela kodi hiyo.
Mimi sahau kama tumepanga.
Hela kodi hiyo mwanangu.
Hela ya kodi.
Hiyo ya kodi hiyo.
Tutatafuta nanga. Tutatafuta.
Sawa, kutafuta inawezekana.
Sema mimi si bado nipo kwenye fungate. Mimi bado nipo kwenye fungate mwanangu.
Naona huyu mwenye nyumba huyu mwanangu.
Huyo.
Mwenye nyumba huyu. Na mimi nimwambia asubuhi.
Wewe utaklia. Umesikia nanga?
Na yaani na clearje sasa yani? Na clearje mimi? Na clearje?
Wewe utaklia nanga. Sema mimi si bado nipo kwenye fungate. Wewe mimi ngoja nimalize. Siku 7. Siku 7 afu tutajua tunafanyaje. Na wewe si una birthday mwezi ujao? Tutaangalia tunafanyaje. Mimi nikajua umenitunza tu mwanangu. We sisi tutaangalia tunafanyaje. Au vipi?
Haya poa. Poa.
Wewe kumbe ulinitunza kiudanganyi. Sema tutaangalia tunafanyaje nanga. Mimi si bado nipo kwenye fungate.
Jesus! Jesus is Lord.